Kipengele chetu cha kwanza cha shukurani.
Amen.
Wacha tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunajishikamanisha tena na wewe kwa upya siku ya leo. Umetutunza toka tulipoanza Jumatatu na leo ni Ijumaa tunapohitimisha kipindi chetu cha Gospel Forum katika mtiririko wa wiki hii. Asante kwa uaminifu, wema na neema yako na fadhili zako na kila jambo jema ulilolitenda kwa ajili yetu. Hakika tumeuona mkono wako. Tunaporudi kama mwimbaji anapotukumbusha kuja kushukuru kwa ajili ya wiki nzima, tujalie moyo wa kupondeka, moyo wa unyenyekevu, moyo wa kukutambua, kukutaja na kukutukuza peke yako uliye mwaminifu. Hata tunapoingia kwenye tafakari ya neno, achilia ndani yetu roho ya utulivu, usikivu na uelewa. Neema yako itembee pamoja nasi. Tunajitiisha chini ya damu yako, lakini damu yako inenayo mema ikatufinyange na kutupa kibali cha kupakaribia patakatifu pako. Anza nasi ukimaliza nasi tena, kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Tunaendelea na somo letu lenye kichwa chenye maneno yanayosema mambo unayopaswa kuambatanisha na sadaka yako. Mambo unayopaswa kuambatanisha na sadaka yako. Tumeangalia mambo kadhaa na tulifika mahali tulikuwa tunaangalia habari za hasa unapopita kwenye changamoto ngumu, mahala ambapo akili zako zimefika mwisho na unaona ni Mungu pekee yake anayeweza kufanya. Tulimuona Yakobo kama kielelezo chetu, tukamuona Nuhu kama kielelezo chetu, na tuliangalia kwa Nuhu, tulifika mahala ambapo tunaitazama sadaka ya Nuhu ilikuwa imebeba nini. Nilikutajia mambo kadhaa, niarudie wale ambao hawakuwepo ili waweze kujua tulikuwa tumefikia wapi, na leo nikupe kipande kingine cha siku ya leo. Ya kwanza tukasema sadaka ya Nuhu ilikuwa imebeba maneno yanayosema, Mungu, mahali hapa akili yangu imefika mwisho, sijui nifanye nini. Ninatoa sadaka hii iseme, inene kilichoko ndani yangu ili niweze kuvuka salama. Jambo la pili nilikwambia nikinua, manake Nuhu anasema nikinua macho yangu sioni mahali pa kuanzia. Ninatoa sadaka hii, ninaomba uwe Alfa na Omega, wewe utangaze mwisho tokea mwanzo, nivushe, nitetee na kuniinua mahali hapa. Jambo la tatu ambalo ndilo tulilohitimisha nalo ile wiki iliyopita au kipindi kilichopita, ndani ya moyo wa Nuhu kulikuwa na jambo la tatu kwamba kuanzia hapa mbele yangu ninaona safari ndefu, na si tu ndefu, ni ngumu, siwezi kuvuka peke yangu. Ninatoa sadaka hii iwe alama, iwe alama, na ninatoa kuanzia hapa mbele yangu ninaona safari ndefu na ngumu, siwezi kuvuka peke yangu. Natoa sadaka hii ili iwe alama ya agano kati yangu mimi na wewe. Tuliona hata Yakobo kwenye ile Mwanzo 28 mstari wa 20 anasema, ukinisaidia nikafika salama, nikala nikalala na nikarudi nyumbani kwa wazazi wangu, nitakutolea sadaka. Maana yake ilikuwa ni nadhiri. Jambo la nne, Mungu wewe uwe kila kitu kwangu katika mazingira haya yaliyo nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo ninapotoa sadaka ninahitaji uwe kila kitu, nitakapohitaji unijalie neema, univushe na kunitetea. Jambo la tano, tuliona sadaka ya Nuhu ilikuwa imebeba shauku ya kuona ama kutamani Mungu awe utoshelevu. Maanake Nuhu alikuwa anajua kabisa kwamba ninakoenda nikiwa na uhitaji, sitahitaji mtu mwingine anijaze, anitosheleze, anikamilishe. Nihakikishe ninakuwa salama katika kona, nisiwe na upungufu na uhitaji. Ndio maana baada ya gharika tuliona Nuhu wala wale wenzake waliobaki 8 kwenye gharika hawakulalamika wala kunung'unika. Angalau nimekupa vitu vichache kutoka kwenye somo letu ama kwenye ajenda yetu namba 8, unapopita mahali pagumu ambapo huna namna isipokuwa Mungu. Jambo letu la tisa, hakikisha unatoa kadiri ya unavyofanikiwa. Mambo unayopaswa kuambatanisha na sadaka yako, hakikisha unatoa kadri unavyofanikiwa. Sasa tunapozungumza habari za kutoa kadri unavyofanikiwa, maana yake kuna wakati ambapo Mungu anapokufanikisha, moyo wako ukijua haya si matokeo ya nguvu, jitihada na akili zangu, maanake moyo wako hautoi tu sadaka, lakini pia unakumbuka ya kwamba nilivyo navyo ni neema, ni wema, ni mkono wa Mungu ulioniwezesha. Kwa hiyo hautatoa tu kwa sababu unatoa, lakini utatoa huku ukikumbuka historia ya mahala ambako Mungu amekuchukua, mahala ambako Mungu amekutoa, na utafika mahali utakuwa na neno la tofauti la ziada na aina ya kipekee ya tofauti ya sadaka, kwa sababu najua namna ambavyo Mungu amekuwa mtetezi kwako. Hebu tuende kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati Mlango wa 8, twende mstari wa 11 hadi ule wa 18. 11 hadi ule wa 18. Biblia inasema hivi: jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Narudia tena, jihadhari, kwenye mabano, uwe makini usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Tafsiri nyingine ya mstari huu ama kipande hiki, manake usiwe na kiburi. Anasema kwa kuto kuzishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Ninarudia mstari huo wa 12. Anasema angalia, manake anatupa tahadhari. Anasema utakapofika mahali ukafanikiwa, ukawa na uwezo wa kula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Mstari wa 13, na makundi ya ng'ombe na kondoo makundi ya kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo, huu mstari wa 14 usome kwa jicho la tofauti. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri. Maana yake ukifika kona hiyo, tazama nyuma, usije ukajiona ulipofika ni akili zako ukasahau ya kwamba ni Mungu aliyefanya, aliyekutoa Misri katika nyumba ya utumwa. 15, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kutisha, lenye nyoka za moto na nge, na nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyokutolea maji katika mwamba mgumu. 16, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wake. Hapo 17, usiseme moyoni mwako, nguvu zangu, niongeze kitu kingine, ujanja wangu, connection yangu, familia yangu, watoto wangu, na chochote ulicho nacho, ama uweza na mkono wangu, ndio ulionipa utajiri huu, ama ndio ulionifanikisha, ama ndio ulionisaidia nikajifungua salama, ama ndio ulionipa kibali cha kuajiriwa, ama ndio ulionipa fursa ya kupandishwa cheo. Usije ukajisahau. Narudia tena mstari wa 17 kwa sababu ya ule umuhimu wake. Anasema hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Watu wengi wakifanikiwa hawakumbukagi walikotoka. Wanaanza kuona akili, ujanja, mitaji na kila kitu alichonacho. Mungu anatutahadharisha usije ukasahau. Angalia mstari wa 18. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Ngoja nirudie hicho kipande. Anasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Ni mistari ambayo peke yake inatosha kuwa semina ya siku kadhaa. Kwa nini? Kilichobebwa ndani yake ndicho kilicho halisi kwenye maisha ya watu wengi. Kilichoandikwa kwenye hii mistari ndio ulio ukweli wa watu wengi. Mara nyingi nimesema watu wengi wanapopita kwenye changamoto, mahali pagumu, mahali pa kushindwa, anahitaji kuolewa, anahitaji kupata mtoto, anahitaji ajira, anahitaji kupata mtaji kwa ajili ya biashara, anahitaji vitu kadha wa kadha. Huwa tunakuwa wanyenyekevu sana na kutafuta uso wa Mungu na kupiga simu. Lakini tukishavuka, tukishafanikiwa, tukishaenda ng'ambo ya pili, tunapandisha mabega na kujiona kwamba ni akili na uwezo wetu. Tunasahau kabisa tulikotoka. Mungu anatukumbusha na anatutahadharisha kwenye kipengele hiki kwamba utakapokuwa umefanikiwa, umestawi, umeongezeka, usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Usije ukadhani ni akili na nguvu zako. Jifunze kukumbuka ulikotoka. Wakati fulani nikajaribu kukutafakarisha kwamba hebu rudi kule nyuma, wakati unakuja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, wakati unafika mjini kwa mara ya kwanza. Kuna watu mlikuja na kanda mbili zilikuwa na kitobo kwenye kisigino, ila leo mmesahau. Ulikuja na kanga kitenge ambacho umekigeuza, umekata katikati, ukakigeuza, ukashona kule pembeni, kilikuwa kimechoka, hakina maelezo. Kuna watu walikuja na suruali zina full light, Zamani tulikuwa tunaita vilaka, vimeshonewa huko, ndo unakuja mjini kwa mara ya kwanza. Kuna watu mmekuja mjini mlikuwa na mfuko wa lambo, ile Marlboro ya zamani, haukuwa hata na begi. Umekuja Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, hata ulipokaribishwa na mwenyeji wako ukatamani kuvua kanda mbili wakati unaingia bafuni. Leo hii Mungu amekufanikisha. Leo hii Mungu amekuinua. Leo hii Mungu amekutendea. Angalia kiburi ulicho nacho. Angalia namna ambavyo unaonekana. Hujali, huthamini, wala hujui ya kwamba ni Mungu aliyekujalia neema. Ni wewe ambaye zama zile ulikuwa na moyo wa unyenyekevu, ulikuwa unamtafuta Mungu usiku na mchana, kwenye mikesha unahudhuria, kwenye semina unakuja mapema kuliko kawaida, ibada ulikuwa ni wa kwanza. Leo hii unataka dakika mbili tu ibada iishe. Hutamani tena kukaa uweponi kwa Bwana, hutamani kuona uso wa Mungu. Mungu amekufanikisha, umesahau ulikotoka. Mungu anasema utakapofanikiwa usije kumsahau Mungu wako aliyekufanikisha. Simsahau. Na ndio ilivyo kawaida ya watu wengi. Tumekuwa tukiutafuta uso wa Mungu wakati wa shida, lakini sio wakati wa kufanikiwa. Wakati wa kufanikiwa tunataka sisi ndio tujulikane, tuseme, tuongoze kanisa, tuwe na sauti ya mwisho na maamuzi ya mwisho. Matokeo ya hicho unachokifanya wala si kidogo, tutaona mbele ya safari. Sasa wacha twende darasani. Nilikuwa nakupa vitu vya msingi vilivyoko kwenye huo mstari. Angalia, anasema utakapokuwa umefanikiwa, ujue kwamba ni Mungu amekufanikisha, ni Mungu amekuvusha, ni Mungu amekubariki, ni Mungu amekustawisha. Lazima ujue kwamba hizo si nguvu zako, si uwezo wako, si akili zako, bali ni mkono wa Mungu, ni neema ya Mungu na ni uweza wa Mungu. Ni jambo ambalo limekuwa nadra sana kwa watu kuweza kukumbuka kwamba ustawi na mafanikio yetu katika nyanja zote, hata katika afya, hauko hivyo kwa sababu ya bidii na uwezo na ujanja wako. Ni mkono wa Mungu. Unapoona unasikia njaa na unaweza ukala chakula kikapita kooni kikakaa kwenye tumbo, usije ukadhani watu wote wako hivyo. Unapoona unapumua, usije ukadhani kila mtu anapumua kama unavyopumua. Kuna wenzako wanalipia saa hii gesi ambao wanatakiwa wapumue kule hospitali. Wakati wewe unaweza ukasimama, kuna watu hawawezi. Wakati wewe unaweza ukakaa ukatembea, kuna watu wako kitandani. Kila kitu ni hapo hapo. Pamoja na kwamba anapumua bado kuna uhai ndani yake, lakini hakuna anachokiweza. Unapoona Mungu ametenda, hata kama unaona ni kwa udogo, jifunze kutambua, jifunze kujua, jifunze kuthamini, lakini pia jifunze kumshukuru. Usitaje akili na uwezo wako katika mambo ambayo unajua kabisa si wewe. Hizo ni dalili za kuwa na kiburi kwa Mungu anayekutendea. Kwa angalia jambo la pili, unapoona Mungu unapoona umefanikiwa, lazima ujue hayo si kwa ajili yako peke yako. Cha kwanza lazima ujue ni mkono wa Mungu, ni neema, ni uweza wa Mungu ulio juu yako. Lakini cha pili anasema unapoona Mungu amekufanikisha katika lolote, amekupa ajira, amekupa miradi, umefungua kampuni, unafanya biashara, una kila ambacho unaweza ukakifanya, usije ukadhani amekufanikisha kwa ajili yako peke yako. Mungu akikufanikisha anataka uwabariki na wengine pia, jambo ambalo limekuwa pia haba. Ukiona Mungu amekufanikisha anataka uwabariki na wengine pia. Unaweza ukasema hii unamaanisha nini? Twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume mlango wa 9 ule mstari wa 36. 9 Matendo ya Mitume, natafuta ule mstari wa 36. 9:36. 36, Biblia inasema hivi: na mwanafunzi mmoja alikuwa Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alijaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Anasema na mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Tafsiri yake ni nini? Huyu mama Mungu alimbariki, huyu mama Mungu alimfanikisha, huyu mama Mungu alimuinua. Na katika kufanikiwa na kubarikiwa kwake alijifunza jambo moja, kwamba alicho nacho na alivyo navyo si kwa ajili yake peke yake. Na yeye akaamua kufanya matendo mema, lakini pia na sadaka alizitoa.
Kwa hiyo alipokutana na yeye alijikita sana kwa wajane, akatoa sadaka zake kwa wajane. Ukisoma pale chini unaweza ukaona hata baada ya kufa wajane wanavyotaja vile vitu ambavyo Tabita aliwasaidia kwenye maisha yao. Tafsiri yake ni nini? Tabita alijua ya kwamba hajafanikiwa ili avitumie yeye peke yake, amefanikiwa ili awabariki na wengine. Hili limekuwa changamoto sana kwa watu wengi. Anapoona amefanikiwa, anadharau watu wengine, anabeza watu wengine, hathamini watu wengine, hatunzi watu wengine. Sikiliza, kila mshahara unaopata lazima ujue kuna mtu anahitaji kubarikiwa kupitia huo mshahara wako. Swali ni hili, umekuwa ukifanya hivyo? Kama kuna faida ya chochote unachokifanya, kuna watu ambao wanahitaji kubarikiwa kupita wewe. Na nilisema mahali pengine, Mungu akikubariki ukabariki wengi, lile bomba lako la baraka linaongezeka. Bahati mbaya sana hiki hatutajua. Tumefinya mabomba yetu ya baraka, yamekuwa ni madogo na machache. Nini? Kwa sababu tumedhani tumepewa sisi peke yetu. Haubarikiwi kwa ajili yako peke yako, unabarikiwa ili wabariki wengine. Kuna mtu anang'ang'ana huko anaomba ili Mungu amuinulie mtu atakayemvusha. Inawezekana ni hospitali ameshindwa kulipa bili ya matibabu. Inawezekana ni suala la ada za shule. Inawezekana ni suala la jambo lolote lenye uhitaji kwa mtu. Kwa hiyo unapoona Mungu ameachilia kwako, anataka uwabariki na watu wengine. Hujapewa ili vitumie wewe peke yako. Hujapewa ama hujabarikiwa ili umepewa na umebarikiwa ili uwafae, ili uwabariki, ili uwainue, ili uwaguse na wengine pia. Kwa hiyo kila unachopata hakikisha unatoa kwa wengine, unawabariki wengine, unatoa sadaka madhabahuni. Kuna watu kila akipata anapanga bajeti ya yeye peke yake, nitakula kitimoto, baada ya hapo sijui nitaenda kufanya hivi, nitaenda kuogelea, bajeti nzima imeisha ama mshahara mzima umeisha. No, haijakaa sawa. Mungu anapokubariki anataka uwabariki, uwakumbuke wengine. Na sijajua kama umewahi kupata neema ya kufanya kitu cha namna hiyo. Unaponyosha mkono kwa watu wengine, kuna watu huwa wanatamka maneno magumu sana. Ndio maana mahali pengine nimewafundisha watu, unaposikia msukumo wa kutoa sadaka mahali, ndipo palipobeba hatima yako, hapo ndipo palipobeba maombi yako, hapo ndipo palipobeba baraka zako. Usiende kupokea maombi huku unataka utoe sadaka huku, haiendi hivyo. Unapotoa sadaka mahali ndiko kuliko na maombi ya kile ambacho natamani Mungu aweze kufanya. Kwa hiyo ukitoa hapo, fuatilia. Mathalani kwa wale ndugu ambao inawezekana wana uhitaji, tunaokutana nao barabarani, njiani na mahali pengine. Angalia kama umewahi kupata neema ya kutoa sadaka yako. Angalia maneno wanayotamka, yale ni maombi. Narudia tena, yale ni maombi. Atakwambia Mungu akubariki, Mungu akusaidie, Mungu atunze, Mungu akuongezee mahali ulipopunguza, Mungu akakukumbuke, aikumbuke familia yako. Hayo ndiyo maombi. Sasa kuna watu wanataka mchungaji akamwombea alafu akatoe sadaka mahali pengine. Haiendi. Haiendi hivyo. Hizo baraka ziko kule unakoenda. Na saa zingine mnawatia watu majaribuni. Unamwambia mtumishi, naomba uniombee, halafu sadaka haiendi hivyo. Mahali pale ambako umesukumwa kutoa hiyo sadaka, nenda. Si lazima akuombee kwa kunena kwa lugha. Lile neno moja nalolitamka limebeba kitu kwa ajili yako. Fikiri umeenda kwa mjane ambaye inawezekana siku hiyo alikuwa hana chakula cha mchana. Lile neno la kusema Mungu akukumbuke kwa sababu leo nilikuwa sina chakula cha mchana, hayo ni maombi na yanaenda mbele za Mungu moja kwa moja na kugusa moyo wa Mungu. Umebarikiwa ili wabariki watu wengine. Nikiongeza hapa sintatoka. Ngoja niishie hapo leo. Namba yetu ya sadaka ni ile ile ya 0757 220 220. Tunarudia ili kama hauna uiandike. Sio lazima utoe sadaka yako leo, hata kama unatoa kesho. Ni nzuri sana kuandika hizi namba ili wakati mwingine usije ukasema ninaomba namba ya sadaka, halafu usitupate ama usifanikiwe kupata majibu ukaona kama tumekuonea. Kumbe wewe mwenyewe umejionea, hukuandika namba wakati ulipotajiwa. Tunarudia tena, namba yetu ya kutuma sadaka ni 0757 220 220, 0757 220 220. Mungu akubariki sana na aibariki sadaka yako utakayoitoa kwa ajili ya madhabahu hii ya Radio Upendo ambayo imekuwa ikikuhudumia mara nyingi na kukuvusha mahala ambapo ulikuwa umekwama. Usiende mbali na redio yako. Baada ya break tutarudi tena, tuna kipengele ambacho